Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.
Mtazamaji wa Wajina TV, leo ni Wednesday Septemba 27, 2023. Ni siku nzuri ya send off ya Bi Nasra ambaye leo hakika naye ameweza kupata kile alichokuwa akikitazamia kwa muda mrefu sana. Langu jina naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Tunawashukuru wadau wote ambao mnaendelea kuitumia hoteli nzuri na hoteli bora ya Bwami Dubai Hoteli, hoteli nzuri kabisa na ya kisasa yenye mandhari mazuri na yenye kila kitu ambacho ni hitaji lako. Lakini pia wale ambao ni maharusi mnakaribishwa kufanya book mapema kwa ajili ya kupumzika na kurelax. Hoteli ya Bwami kuna klabu nzuri, kuna VIP klabu, kuna restaurant, lakini pia kuna ukumbi wa mikutano. Leo niko na bibi harusi mtarajiwa ambaye leo ameweza kufanyiwa send off. Wazazi wake wameweza kumwaga. Nataka uweze kumsikiliza huyu Nasra, mrembo mzuri, binti ambaye amestaarabika, mtusi ambaye ana kila sababu ya kuitwa bibi harusi mtarajiwa. Leo nataka nizungumze naye one time. Hello. Unaitwa nani?
Naitwa Nasra Ramadhani.
Nasra Ramadhani. Nasra ni nani hasa?
Nasra ni msichana mmoja ambaye anatokea katika kijiji cha Heru Juu. Ni msichana ambaye ametokea katika kijiji cha Heru Juu. Na anaishi Kasulu, amekulia Kasulu.
Okay. Nasra, leo ni siku nzuri sana, siku ambayo ni ya furaha kwenye maisha yako. Una kitu gani cha kuzungumza?
Leo na furaha sana zaidi, namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha siku ya leo na kwa kuweza kunisaidia kumpata mwenzangu.
Good. Hongera sana. Sisi tunakupongeza. Tuambie kidogo, ulikutana wapi na bwana harusi na bwana harusi anaitwa nani?
Bwana harusi anaitwa Boniface Vitusi. Tulikutana hapa hapa mjini. Ndio, katika
Kawaje?
Samahani.
Ilikuwaje? Yani tulikutana wapi?
Tulikutana hapa hapa mjini Kasulu.
Baada ya kukutana naye, tuambie kwanza bwana harusi ana sifa gani?
Bwana harusi ni kijana mpole, mcha Mungu. Kiufupi ni mstaarabu.
Kitu gani amewahi kukufanyia enzi za mahusiano yenu ukasema hiki alichokifanya kweli anafaa kuwa mume wangu?
Ni vingi bwana.
Kimoja basi ambacho fantastic. Swala la ndoa na swala la kufanyiwa send off ni swala ambalo hakuna mtu ambaye ana uzoefu nalo, kwa sababu ni swala ambalo linatokea mara moja tu katika maisha, lakini pia ni kitu kizuri ambacho kila binadamu anatamani kukifikia. Sisi tunampongeza bibi harusi, hana mambo mengi ambayo angeweza kutuambia, lakini hawezi kwa sababu yuko kwenye moment ya furaha na kila kitu. Tunawashukuru wadau wetu kutoka Oman, Michigan kule Marekani. Tunashukuru Felix Kanga ambaye amekuwa akiwazawadia maharusi wetu. Lakini pia unaweza ukaandika namba ya simu ambayo inapita hapo chini. Mimi nitakutumia namba ya maharusi, nitawapigia video call, unaweza ukawapongeza. Wengine mmejaliwa, lakini mnatamani kuwapongeza maharusi wetu kutoka nje ya nchi. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Niko na Pianka Dawa nyuma ya kamera. Hello.
Mungu akutangulie, Mungu akutangulie.
Rasmi ambapo tunakwenda kuanza shughuli yetu. Langu jina si Chambala, nyuma ya kamera tuko na Wajina Video Production.
Kwa ujasiri.
Aha. Wow.
Sisemi shuhuda zangu bado.
Anafanyaje? Twende twende. Mama Amina mbele, Amina mbele mbele. Poa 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 poa. Jamani, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Yes. Bi harusi mtarajiwa tayari umeenda, umetuletea mwamba, tumepata kumuona. Sasa bila kupoteza muda, niombe umtambulishe mwamba kwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana wapate kumfahamu, ikupendeza pia tupate kujua hata wewe jina lako. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nasra Ramadhani, ndiye bi harusi mtarajiwa. Nayemuona hapa mbele yenu kwa majina naitwa Boniface Vitu Sikasoma, ndiye mume wangu mtarajiwa.
Studio, tuirudie hiyo bana, nafahamu kwa uzuri maana umetutajia tu jina, hatujaelewa elewa. Karibu bwana harusi, japo tusikie sauti yako ukimtambulisha mke wako mtarajiwa. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Nayemuona hapa mbele ni mke wangu mtarajiwa, anaitwa Bi Nasra Ramadhani Athumani, ndio mke wangu mtarajiwa.
Yuko wapi? Wewe watoto wa Kigoma, piga kelele!
Maneno machache kwa kumuhusia binti yangu. Binti yangu sina mengi ya kumwambia, mengi nimeshamwambia nyumbani, ila tu naomba atunze upendo kama tulivyokuwa zamani. Anaona wanawake wenzangu wanavyonisapoti, tunavyoshirikiana, naomba akafate hivyo hivyo. Kikubwa tena ambacho naweza kumuhusia ni kuhusiana na mkwe wangu. Mkwe wangu ni kuombe usimweke Nasra ndani. Nasra ni jembe, unapeleka jembe.
Yes, tukamate. Yes, namna hiyo. Wow, nyanyua kisu juu taratibu, namna hiyo. Wow, tunashusha taratibu kisu hicho namna hiyo. Everybody say, ukiwa ni usiku wa Nasra mwana wa Ramadhani. Yes, makofi na vigelegele kwao. Wow. Wow, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Yes. Wow. Huyo ni shangazi mtu. Yes. Shangazi namna hiyo. Wow. Mama mzazi naye anasogea sasa. Namna hiyo. Shangazi unakuwa unasogea. Wow. Mama mkwe wote wote. Aha.
Moja ya sherehe ambazo zimetaradadi ni pamoja na sherehe hii ambayo nimemwona rafiki yangu bwana Joel. Joel, hiyo umebeba nini?
Hii ni Pepsi.
Hongera sana kwanza kwa sherehe ya leo.
Asante bro.
Natamani kuzungumza na wewe kidogo tu, a minute kidogo.
Na kuheshimu.
Wewe bibi harusi wa leo ni nani? Bibi harusi
Aha, mimi bibi harusi ananiita binamu. Ni binti ambaye tumekaa naye sana hapa nyumbani. Nyumbani ni Heru, ila tumekaa naye hapa Kasulu.
kitu gani ambacho unakifahamu kuhusu bibi harusi wa leo?
Bibi harusi ni mpambanaji sana. Kuna mwaka fulani wamevunja maduka hapa, tulikuwa hatuna frame upande wa barabara Kigoma. Bibi harusi alikuwa anabeba kanga za Modewiji anauza pale mbele kama machinga.
Bibi harusi ni mpambanaji sana. Huyu dada simuongelee kwamba namsifia, hapana. Ni mpambanaji mno. She's a wife material. Ambacho naweza kusema package wife. Yeah.
Haina noma.
Asante, nakushukuru sana.
Poa. Poa, moja kati ya watu ambao wamependeza sana. Bosi, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Natamani watazamaji wa Wajina TV. Ongea neno moja kwa ajili ya bwana harusi mtarajiwa wa siku ya leo.
Kwa kweli kwanza ninampongeza na pia amepata dada mzuri, mtulivu, yani wala hatuna wasiwasi naye huyo mdada. Mungu ambariki sana sana sana, wakazae wakaongezeke watoto hata 100.
Bwana, hao ni watu ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo, lakini pia tunatambua uwepo wa mmiliki wa gym ya Njere Fitness, naye pia ameweza kufika hapa, anapita. Blaza wa Njere, ni aje? Kama bwana, neno moja tu kwa maharusi.
Safi sana. Aise, nawatakia safari njema.
Haya bwana, basi hawa ndio maharusi wa huyu ndio bibi harusi mtarajiwa wa siku ya leo ambaye ametaradadi kama ulivyoweza kumuona. Lakini pia sherehe hii bwana, sherehe hii imekuwa ni nzuri sana na sherehe imekuwa ya mfano sana na watu wengi wanaonekana kupendeza. Ubora na uzuri wa sherehe hii ni kwamba watu wote ambao wamehudhuria wako serious na sherehe hii. Wako wanawake wengi sana ambao ni wake wa wafanyabiashara, lakini pia wako marafiki wa familia hii ya Dihwe, wote wameweza kufika siku ya leo. Lakini pia tunaye MC Chambala ambaye pia ameweza kusherehesha sherehe hii mwanzo mpaka mwisho, na tuko hapa ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza ndani Kasulu, mkoani Kigoma. Tuendelee kutazama, hii iko ndani ya Dubai Plaza ambapo ukumbi huu wa Dubai Plaza ukichukua ukumbi huu unapata nafasi ya kulala katika hoteli ya kitalii na hoteli kubwa ya Bwami Dubai Hoteli kwa siku moja. Tupo na pia kadawa.
Naam, wageni waliko kama ilivyo ada, kamati ni wakumbushe tu, baada ya kulipia ukumbi wetu wa Dubai Plaza, tafadhali tulipata na ofa ya biharusi mtarajiwa kwenda kulala kwenye hoteli yetu ya Bwami Dubai Plaza. Ile ni ofa, makofi na vigelegele. Baada ya ofa hiyo, kuna ofa nyingine amepewa na kampuni ya Mpango Music Sound, wamekuongezea siku nyingine tena ya kulala Bwami. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Wageni walikuwa langu jina MC Chambala, nyuma ya kamera tuko na Wachina Video Production. Kwa habari ya picha tulikuwa mamba wanamuita Fili, lakini keki nzuri ambayo ilikuwa inaonekana kwa muonekano wa kisasa anamuita bidada Salma Wiso na amehusika na keki nzuri. Kwa habari ya chakula, jamani, ni yule mama mpishi wa chakula, mama mpishi wa chakula, Mama Magesa ndiye amehusika na chakula chetu kizuri ambacho tutaendelea kukitumia hapa. Bila kupoteza muda, nafasi ya upendeleo, mwenyekiti wangu wa burudani, tupungiane hivi mwenyekiti. Wow, asante sana.
Naomba nikabidhi zawadi. Naomba nikabidhi zawadi. Zawadi sitaisoma, lakini ningependa nimpe Bi Nasra atusomee ili athibitishe mwenyewe.
Fungua tuone kilichomo. Fungua tuone yaliyomo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kamati oye! Tarehe 26 mwezi wa 9 2023. Namba ya akaunti hiyo hiyo, jina la akaunti Nasra Ramadhani, kiasi 1,300,000.
Asante sana kamati oye, kamati safi. Kiukweli kuna sherehe zingine zikiwa zinaisha watu hamtamani kuisha, si kweli? Yaani unajikuta sherehe inaisha lakini watu hamtamani hata iishe. Jamani, kweli uongo? Niwashukuru kamati ya maandalizi kuniamini MC Chambala kuona nafaa kuiongoza sherehe yenu. Mungu awabariki.
Sana. Basi tupate picha ya pamoja, Bi Nasra akiwa ndani, angalie kwamba hawa ndio waliofanikisha sherehe yangu pamoja na 1,500,000.